Ni kwamba tumekutana leo hapa kwa kazi mbili kuu. Ya kwanza, tunaitangazia dunia kwamba Ujerumani na Zanzibar sasa tumerudisha ushirikiano wa kimaendeleo rasmi. La pili ni kuitangazia dunia vile vile kwamba sio kwamba tumerudisha kwa maneno, tayari tuna mpango wa ushirikiano wa project ambazo tumeshakubaliana nao, na leo hii tuko hapa kama tulivyosikia waliotangulia kuzungumza kabla yangu wameeleza kwamba tayari tumeshajipanga na tutaanza hivi karibuni. Nawashukuru sana. Kwa hivyo mimi jukumu langu leo kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kutoa shukrani. Natoa shukrani kwa nchi ya Ujerumani, natoa shukrani kwa uongozi wa ubalozi, balozi mwenyewe pamoja na timu yake yote hii kwa kazi kubwa walioifanya. Kama mlivyosikia walivyozungumza, katika kipindi kifupi sana tumeweza kufika hatua nzuri sana. Asanteni sana. Ndugu zangu, Zanzibar na Ujerumani ina historia ya ushirikiano. Naweza kusema kwamba historia inatuonyesha ubalozi wa Ujerumani wa kwanza katika Afrika ulifunguliwa hapa Zanzibar mwaka 1965 baada tu ya mapinduzi. Kwa hivyo ushirikiano wetu ni mkubwa. Lakini Wajerumani ni hawa hawa waliotusaidia katika projekti kubwa za mwanzo kabisa baada ya mapinduzi. Yale majumba tunayoita majumba ya Ujerumani, ya Wajerumani, ya majumba ya Mjerumani pale Kikwajuni. Na leo balozi ametuambia hata Bambi. Lakini kuna miradi mikubwa ya maji na sanitation Mji Mkongwe. Yote tulisaidiwa na Wajerumani na tuendelea na ushirikiano huo mpaka ulipositishwa mwaka 2015. Leo tuko hapa kurejesha upya ushirikiano ule. Sina haja ya kuingia, balozi ameshazungumza, sina haja ya kuingia katika details za sababu zilizopelekea kusitishwa ushirikiano ule kwa sababu umeshazungumzwa. Lakini mimi leo nashukuru kusema kwamba ushirikiano wetu mpya utapelekea Zanzibar kunufaika sana katika maeneo mbalimbali au sekta mbalimbali, hususan katika huduma za jamii. Mmesikia hapa kwamba watatusaidia katika sekta tatu kubwa. Ya kwanza ni afya, ya pili ni maji na ya tatu ni michezo. Kwenye afya wako tayari kutusaidia katika swala zima ya kuanzisha huduma za bima ya afya kwa wote. Hapa Zanzibar huduma zetu za afya hazijakuwa nzuri sana kwa sababu kwa 100% zinategemea bajeti ya serikali. Hakuna wakati ambapo bajeti ya serikali itatosheleza mahitaji ya afya ya wananchi wote. Kama mnavyotambua, kila nchi sasa hivi afya watu aidha wanachangia au kunakuwa kuna utaratibu wa bima. Na sisi Zanzibar tumeona twende njia hiyo ya bima kwa sababu wananchi wetu uwezo wao ni mdogo wa kuchangia. Lakini pia tuna sera ya afya bure. Kwa hiyo ni muhimu kwetu kutengeneza utaratibu mwingine utakaosaidia bajeti ya serikali katika kuboresha huduma za afya. Nayo ni kupata fedha za ziada ili tuweke juu ya bajeti ya serikali katika ununuzi wa dawa, kutoa motisha kwa watendaji na kadhalika. Kwa hivyo leo nafurahi kusema kwamba wenzetu wa Ujerumani wako tayari kutusaidia katika hili, na nimepewa taarifa kwamba mategemeo yetu ukifika mwezi wa 4 April, basi tuanze utoaji wa huduma za bima ya afya taratibu, na hatimaye tutaongeza makundi yote ili tuweze kupata huduma zilizokuwa bora zaidi. Kwenye upande wa maji, sote tunatambua bado maji safi na salama ni changamoto hapa Zanzibar. Si mijini, si vijijini. Bado tuna shida kubwa ya maji. Ndugu zetu wa Ujerumani wametenga fedha kama walivyosema wenyewe, mmewasikia, kwanza kufanya feasibility study ili tujue ni nini hasa kinahitajika kufanywa ili kuondoa tatizo hili la maji Moja kwa moja. Wamesema wako tayari kuweka mabomba mapya, wako tayari kujenga matenki mapya, wako tayari kuchimba visima vipya, wako tayari kuhakikisha kwamba vyanzo vya uhakika vya maji vinapatikana ili isiwe ni hatua za muda mfupi, ziwe hatua za muda mrefu. Na mimi katika hilo nakubaliana nao 100% kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tatizo la uhaba wa maji Unguja na Pemba tunalimaliza kabisa. Nawashukuru sana.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.